Juzi kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV nilikudropishia story hapo kuhusiana na issue nzima ya GIGY Money kumtimua boyfriend wake Mnigeria ambaye anafahamika kama Hunchi Huncho. So far story ilikuwa ni kubwa sana na kila mtu akataka kufahamu sababu ni nini ambayo imemfanya GIGY Money amtimue boyfriend wake huyo hapo ambaye anaitwa Hunchi Huncho. Baadaye GIGY Money kupitia Insta Live aliingia na kuweka wazi kila kitu ambacho kimesababisha yeye pamoja na yule boyfriend wake kuhitilafiana, lakini pia sababu ambazo zilifanya yeye akamtimua boyfriend wake pale ambapo walipokuwa wanaishi. So baada ya GIGY Money kuingia Insta Live alisema kila kitu ambacho kimefanya yeye kumtimua bwana yule pale ambapo walipokuwa wanaishi, ambapo kwa madai yake alikuwa akidai kwamba mshikaji alikuwa ni mtoto wa kuchill maskani, so GIGY Money alikuwa akihangaika sana, anamhudumia yeye mchizi pamoja na mtoto wake Myra. So ni kitu ambacho kilimchosha na kuona kwamba da bana, this is too much. Yani mshikaji ana wivu, ananibana, lakini bado pia vile vile nimlishe, nimhudumie kila kitu. No, it's enough, inatosha. Sasa baada ya mshikaji yule kutimuliwa, baadaye kupitia Insta story yake alionekana kama vile amepata sehemu ya hifadhi hivi na maisha yake yakawa yanaendelea kama kawaida. Sasa leo kupitia Instagram yake GIGY Money ameposti posti ambayo inaonyesha kama vile anateswa sana na mapenzi kiasi kwamba paka amefikiria bora ajitoe hata uhai, pengine itakuwa ni afadhali. Ambapo GIGY Money ameposti weusi, yani picha ambayo inaonyesha weusi tu na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka have ever wished to die for no reason, can't sleep, can't eat, in short I can't believe, I hate myself, am I too much, am I weak? Yani inauma, ila inabidi uwe mkubwa kuelewa. So far post ya GIGY Money imeambatana na comments nyingi sana ambazo zinahisi kwamba swala zima ambalo GIGY Money limemfanya kuwa hivyo ni lile ambalo limetokea hapa. So far GIGY Money inaonekana anaumizwa sana na mapenzi kiasi kwamba mpaka anaona sasa mbona hii imekuwa ni too much, you know, hivyo. So maombi yawe mengi sana kwa hiki ambacho anakipitia GIGY Money sasa hivi. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web behind the MSC Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.